Moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu, vitabu vyangu na kadhalika, naitwa Babu Haji AKKK Soda Yangeni. Nadhani masomo yangu mengi mnayapata, vitabu vyangu vimesambaa karibu dunia nzima, kitabu changu kipo, na pia vile vile wale wa fimbo zangu na kadhalika. Somo langu la leo linasema kwamba dawa ya kuondoa nyota ya umaskini na kupandisha nyota ya utajiri, yaani kujivua nyota ya umaskini na kupandisha nyota ya utajiri. Unafanya namna gani? Sikiliza vizuri, inshallah taala utaweza kujua namna gani uweze kufanya ili kuweza, ni dawa gani, ni miti gani utumie na kizimba ni kipi ukitumie ili kuweza kupata dawa yetu inshallah. Pia vile vile nimewatoleeni fimbo. Fimbo hii mnaona nakaa nayo hapa, iko na mzee Snake Boy. Huyu Snake Boy huyu ana mambo mambo na yeye, ana mambo mambo na yeye huyu Snake, huyu Snake kiangalia vizuri hapa kuna ufito. Huu ufito ni wa rangi ya gold. Ufito huu wa rangi ya gold. Pia macho yake unayaona jinsi yalivyo, mdomo wake unaona ulivyo, ndani imeachama nyoka, alafu ndani kuna kama madamdamu hivi na kadhalika. Kwa hiyo usije ukachakachuliwa. Na pia huko chini kuna vitu vimesombelwa, vimewekwa na kukazibwa kabisa. Ukiangalia vizuri kwa ndani utatizama kuna maandishi ya Kiarabu kwa ndani. Asante sana. Hizi ndizo fimbo za Zarabanda. Imebaki siku, niliwapa siku 10, ni juzi, jana, leo zimebaki siku 7. Ina maana tarehe 7 ofa yetu inaisha. Japo sasa hivi zinatembea sana, kufikia hiyo tarehe 7 nadhani hizo 100 zilizokuwa zimetengenezwa zitakuwa zimeshaisha, ila nitatengeneza zingine ili mradi tu kuweza kutimiza hiyo tarehe 7 mwezi huu wa 4, tarehe 7 mwezi huu wa 4 ofa yetu inaisha. Tunarudi kwenye 400,000 sasa hivi. Kama una 150,000 changamkia uweze kupata fimbo hii ya Bwana Zarabanda. Fimbo hii ina kitabu chake na pia fimbo hii ina hirizi yake. Hirizi yake ndio hii, hirizi yake ni ya kijani ambayo matumizi yake utayapata katika kitabu chake. Japo unaweza kukudokeza kidogo matumizi ya hii hirizi, unaweza ukatembea nayo badala ya kutembea na fimbo yenyewe, kwa sababu tarasimu zilizoko kule na tarasimu utakazojifukiza na ndizo tarasimu zilizomo ndani ya hii pamoja na dawa zake. Ina maana utapewa tarasimu mbili ambazo utajifukiza ukiwa umeshika fimbo yako namna hii, na wakati huo umeshika azima yako namna hii, umekaa katika kigoda huku ukimuita Zarabanda aje ufanye naye kazi. Kwa kazi ya aina yoyote unaweza ukafanya na fimbo hii kazi ya kuchapa nayo mtu sawa, inakubali. Kwa mapenzi inakubali, biashara inakubali, zindiko ndo mahali penyewe, vitu kama hivyo, na kuvuma na kila kitu, kwa sababu azima yake imetengenezwa kwa dua maalum kubwa kubwa sana, na dawa yake inaitwa dawa ya Berhati. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa hiyo leo tarehe 7 ofa yetu inaisha mwezi huu. Inshallah taala nitarudi kwenye 400,000. Tafadhali, tafadhali, kila mtu anasikiliza klipu hii, mwingine inapoisha ofa ndipo anakuja.
sitaweza kukusikiliza kwa sababu fimbo hizi zinanipa tabu sana kuzitengeneza, na mahali ninapoenda kuzilaza, ninaenda kuzilaza mahali pa tabu sana, na kuzipa mtu kuzichunga na kuja kuzilisha mpaka ikakufikie wewe, afu kaipate kwa haraka na nusu, wakati unakuja kufanyia kazi za mamilioni na mabilioni ya pesa. Kwa kweli itakuwa ni kazi ngumu kidogo. Asante sana na wabeja sana. Tunarudi katika dawa yetu, dawa ya kuinua nyota ya utajiri na kutoa nyota ya umaskini. Kwanza kabisa inatakiwa tujue kwamba kila mtu ana nyota mbili, ya utajiri na ya umaskini. Kwetu kuna matajiri, kuna maskini. Sasa wale maskini kama ndio watakuwa na wewe karibu, labda wewe una mzimu wa uganga na mzimu huo, yule mwenye mzimu wake alikuwa ni mlevi, mvuta bangi, anafanya mambo ya upendo kinyume na mambo ya kwenye maumbile, na wewe inaweza ikaanza kuwa inakunyemelea. Sasa ili kuikataa hiyo, inatakiwa utumie dawa hii, inshallah taala itakusaidia kabisa kuweza kuondosha tatizo hilo. Asante sana. Pia kwa wale wa kitabu cha wafu, kitabu kiko tayari. Kuna wengine walikosa vitabu vya miujiza na Red Book, sasa hivi vimeshatengenezwa, viko tayari. Na wale wa pete, vidani, fimbo zile ndogo ndogo, bado zinapatikana, zimetengenezwa kwa wingi ili kusudi kila mmoja aweze kupata kabla sijaanza masafa yangu, kwa sababu nakaribia kuanza kusafiri ili kutoa elimu kwa waganga na wakunga pia vile vile. Serikali inataka nini, haitaki nini, tufanye nini katika serikali ili tuweze na sisi kuwekwa mahali pazuri. Utaalamu wa tiba asili ni watu muhimu sana katika nchi, sana tena sana kuliko tunavyochukuliwa. Kwa hiyo na sisi ni mchango mkubwa sana katika serikali. Nadhani rais wangu Mama Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angejaribu kuangalia angalau kama sisi wenye mashirika ya dawa na ulinzi wa mazingira TRAMEPRO, angeweza kuangalia kwamba ni jinsi gani wawezeshe hawa ili waweze kutoa elimu kwa wataalamu wa tiba za asili. Tuko wengi sana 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 sana. Majuzi tulikuwa tuna kikao na waganga wakuu na madaktari wa maradhi mbalimbali katika wilaya ya Ilala kwa ujumla. Walisemea sana masuala ya uzazi, jinsi gani watu tunavyowapa watu dawa za kujifungua haraka alafu wanapata shida na matatizo, jinsi gani tuweze kuwaweka wagonjwa katika vitabu vyetu ili hata serikali inapokuja kutembelea ijue takwimu ya wagonjwa wako kwa mwaka ni wangapi, wengi wana maradhi gani. Unaona, na kuna maradhi ya mlipuko yanayojitokeza, inatakiwa unayafikisha katika kituo kilichoko karibu na wewe cha afya, cha shirikale, ili kusudi waweze kutambua ni maradhi gani. Maanake inaweza kuwa ni maradhi endelevu yakawa yakakuangamizia hata wewe familia yako au hata wewe pia vile vile. Na pia kuna ule uchanjaji wa kutumia wembe moja. Haya mambo nayaona sana kule Usukumani na sehemu nyingine mbalimbali. Basi inshallah tuweze kutoa elimu, watu tufanyeje ili kuweza kuepukana na maswala ya mauaji ya albino, vikongwe. Mtu akiwa na macho mekundu anakadimishwa panga, kule Bariadi wanawakadimisha panga, Tabora, Shinyanga, Nzega, maeneo ya huko kanda ya Ziwa. Hakika hayo mambo bado yapo, japo hayafichuliwi sana, lakini bado yapo na watu wanakodiwa. Mtu anapewa 50,000 na kadumu kagongo, anaenda kuhatarisha maisha ya mwenzie. Ramli chonganishi zinasababisha mauaji mengi sana sana nchini, lakini inshallah tutajitahidi kama TRAMEPRO ili kuweza kuzunguka na kutoa elimu kwa wataalamu wa tiba za asili. Asante sana na wabaija sana kuendelea soda yangeni. Dawa yangu inasema kwamba kama wewe unahisi Kila jambo unalolifanya basi linakuwa ni gumu. Fanya yafuatayo. Kuna dawa inaitwa mwihunge. Mwihunge wengine wanaita kalialia. Ukienda tu kwa duka la madawa mwambie nipe mwihunge au kalialia, ni ya njano. Chukua dawa hiyo isage vizuri ili iweze kulainika, alafu kisha chukua gamba la nyoka alilojivua nyoka. Hiyo dawa ninayo hapa mimi huwa naita vua, vua kwa ajili ya kujivua mikosi, mabalaa, nyota na ya umaskini na mizimu yote ambayo ilikuwa haifai, kwa sababu kuna vitu vingine vya kurithi ambavyo havifai, na kuna mwingine unaweza kuwa unamtibu maradhi kumbe ni ya kurithi, basi unaweza ukaondosha pia kwa dawa hii hii. Basi gamba la nyoka alilojivua, gamba la konokono. Konokono akitoka katika gamba lake harudi tena. Nyoka akijivua gamba lake anabaki mpya msafi na hawezi kulirudisha tena. Kwa hiyo dawa hii pia inaweza ikawa ni kinga ya kumkinga mtu jini asirudi. Hapo nimepata vitu vitatu. Cha nne kabisa ni mwiko. Chukua mwiko wowote, uwe wa mboga uwe wa nini, parura parura kidogo, pate unga, changanya na hiyo dawa yako. Tumia dawa hii kuoga. Usiku unaoga, unasema najivua mikosi, najivua nyota ya umaskini, najivua mabalaa kama nyoka anavyovua gamba lake, najivua kukataliwa, najivua kutokuwa na ndoa, najivua kutokuwa na mtoto, najivua nuksi kusomwasomwa vibaya, najivua mambo yote mabaya. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal, basi unaweza ukafanikiwa kabisa kabisa. Na maji ya kutumia ni maji yaliyolala, yani kama maji yamechotwa jana unakatumia leo, na usiachemshe bali yawe ya baridi. Dawa hii ni dawa mzuri sana ambayo inaweza kukusaidia mambo mengi sana sana. I am Babu Haji KK Soda Yangeni. Asante sana kwa kunisikiliza, na pia tusubscribe katika channel hii ili kuweza kupata mambo mazuri mazuri zaidi. Ukisubscribe tu mimi kila video nitakayotupia basi itafika kwako, utapata mambo mazuri. Ujumbe wangu wa leo, waganga tujisajili ili kuepusha mambo mazito na mabaya ambayo yanaweza yakatukuta, na tujithamini kama sisi ni watu wenye thamani kubwa katika nchi, hasa nchi yetu ya Tanzania. Na kumshukuru rais wangu Mama Samia Hassan Suluhu Hassan, Mama Samia hivyo hivyo kwa kukubali wataalamu wa tiba za asili kuendelea na majambo yetu, lakini tuendelee kwa kufata sheria za nchi. Nchi inataka nini, haitaki nini. Asante sana na wabeja sana. Goodbye.